Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, na sasa nipo na shabiki wa timu ya Malindi, naye nitakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana kwa kurudi kwa ligi hususan katika timu yake. Azungumzie kwanza yeye kama yeye akiwa shabiki anaionaje timu yake. Je, swala hili la corona na kusimamishwa kwa ligi ndio chanzo cha kuathiri wachezaji kutoperform vizuri katika mechi? Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mambo safi. Kwanza jitambulishe jina lako kamili.
Jina langu KHALIFAN Ngassa, ni mshabiki kweli wa Malindi na mfurukutu wa Malindi. Ninachozungumza, kipindi kirefu ligi ilisimama kwa sababu ya maradhi, na muda mrefu sisi hatukufanya mazoezi kutokana na maradhi ya corona, lakini timu yetu ilikuwa swala la kifedha. Swala la kifedha pia lilitufanya, kwa sababu tulikuwa tunalilia kifedha hata chama cha mpira. Chama cha mpira tulikuwa tunahitaji kifedha, na sisi timu yetu ilikuwa haina fedha, na ndio maana tumekuwa kikwazo kikubwa. Ndio maana mpaka leo sisi timu yetu hasa haifanyi mazoezi kwa kweli, kwa sababu swala la kifedha ni gumu. Kwa hivyo ni timu yetu sasa hivi haina fedha, lakini cha msingi mimi nataka kuzungumzia jumla ya ligi yote. Ligi ya Zanzibar bado mpira upo chini. Kila siku mpira unakufa kwa sababu wa mambo mengi. Swala la msingi, chama cha mpira bado hakijasimama kutetea vilabu, hasa vilabu vya kiraia ndio vinapata tabu. Vilabu vya kiraia ndio vinapata tabu kwa sababu watu wanatoa pesa zao mfukoni. Watu wengi wanatoa pesa zao mfukoni. Wanafika mtu pesa mfukoni hana, ana familia na kila kitu. Kwa hivyo bado chama cha mpira kinatakiwa kitafute njia cha kutafuta watu wa udhamini mpira. Leo bora mpira wa ndondo unakuwa na thamani kuliko ligi inaitwa ligi kuu ya Zanzibar. Mpira wa ndondo bora una thamani. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia, chama cha mpira kiendelee kutafuta njia za kutafuta watu ambao wa kuongoza mpira, waka vilabu vinalipwa na kila kitu. Na cha kingine tunataka kuzungumza, marefari. Marefari hasa ikifika dakika za mwisho ya ligi kumalizika, wanakuwa kama wanatumiliwa. Tumecheza juzi na Mlandege, vitendo vya dhahiri shahiri vimeonekana. Penalty safi, sio penalty, imetolewa goli offside. Refari kumaliza mpira anavunja, anataka kusimama kule kwa sababu tayari kashafanya maovu. Tunachozungumzia, chama cha mpira hakichukui hatua yoyote. Hakuna hatua yoyote ya kuwakemea marefari, ya kuwachukulia hatua. Hatuwezi kukuza soka Zanzibar. Soka litazidi kudidimia kwa misingi hii ya marefari. Leo tumecheza na Kipanga. Sisi tumekubali matokeo, tumetoka mechi 1-1, lakini vitendo vinavyoonekana vya uwanjani, anatizama upande mmoja, wanafanya faulu, hatoi, anatoa upande mmoja. Kwa hiyo tunalalamikia, bado tunalalamikia marefari. Mimi nipo katika uchungu wangu ni marefari. Mpira sisi unatuuma. Hatuna nini nyingine yote baada ya mpira. Kwa hiyo sisi tunataka sisi marefari wachezeshe mpira fair. Hatutaki kupendelewa sisi.
Sawa, ukiwa kama shabiki unalalamikia kuhusiana na swala zima ama sakata zima la marefari kuto kuchezesha mpira wa kihaki ama fair play. Sasa wewe una wito gani kwa chama cha mpira?
Wito wangu, chama cha mpira kijipange. Kijipange, kitafute marefari ambao wana uchungu wa kujua jasho kwanza la wachezaji, ili wakachezesha mpira wakatoa karizika. Kwa hiyo wewe, wito wangu na chama cha mpira kiendelee kutafuta marefari waliokuwa sahihi, wasitafute marefari waliokuwa kwanza. Sasa hivi marefari wengi wamo katika vikosi, wale wale marefari na zile zile timu zinazocheza na timu zao. Kwa hivyo hakuwezi kutoka haki, yule atachukua amri katika kikosi. Kwa hiyo chama cha mpira kijipange kutafuta marefari waliokuwa sahihi.
Sawa, na swala la mwisho tumalizie na ile swala la marefari. Kuna malalamiko yoyote ambapo nyinyi kama klabu ama klabu nyingine, lakini tuzungumzie kwa klabu yenu, huwa mnayapeleka kwa chama cha mpira?
Hilo siwezi kulisemea kwa sababu hilo ni swala la katibu. Inawezekana katibu kashapeleka malalamiko, kwa sababu katibu si wote kwenye mechi anakuweko. Kwa hiyo siwezi kulisemea hilo.
Sawa, wito wenu kwa wapenzi wa Malindi?
Waendelee kuja kwa wingi, wapenzi wa Malindi, watu wa Malindi waendelee. Sasa hivi sisi tumeji organize vizuri kushindana mechi za mwisho, kupata matokeo, kuhakikisha timu yetu tunaibakisha kwenye ligi.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, tupo katika uwanja wa Maua ambapo leo timu mbili ziliweza kukutana, ni kati ya Malindi dhidi ya Kipanga, na mechi ya leo imeweza kuamua ama timu zote hizi mbili zimewalazimu kutoka sare ya goli 1-1. Ulikuwa nami Hafidh Atali, nyuma ya kamera Salum Kanun.